Kwenye story kamili kutoka hapa Bongo, tupo na Director JOOWZEY, miongoni mwa video directors ambao wanafanya poa sana katika industry yetu ya muziki. Na sasa hivi ukizungumzia kwenye music videos, tunaona utofauti ambao upo. Wasanii wengi siku hizi wanafanya video Tanzania nyumbani hapa, wanafanya na madirector wa nyumbani, tofauti na ilivyokuwa kipindi cha nyuma ambapo labda walikuwa wanafanya video nje ya nchi pamoja na madirectors wa nje, ila sasa hivi tunaona ubunifu na ubora ambao umeongezeka kwa video directors hapa. Ila tungependa tu tufahamu kwamba the way tunavyoona wasanii wanashirikiana pamoja na video directors wa hapa Bongo ni inaenda sambamba na malipo pia yanakuwa ni mazuri kama ilivyokuwa wanalipwa madirectors wa nje enzi zile wanafanya kazi na wabongo, au kwenye masuala ya malipo yamekaa vipi? Lakini pia utueleze kidogo kuhusiana na production sasa hivi unaionaje hapa Tanzania ikija kwenye upande wa music videos.
Sasa hivi naweza nikasema game limekuwa sio kwangu tu, game limekuwa kwa Ansi, kwa madirector wote, Msafiri, umeelewa, sijui Luka, Kene, Ivan, madirector wote game limekuwa kutokana na, unajua mwanzo ilikuwa tunaonekana sisi ni wazembe, lakini sisi ilikuwa sio wazembe. Unajua tulikuwa tunafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Unakuta zamani ilikuwa mtu unapewa 500,000 ushoot video. Zamani nyuma kidogo, umeelewa? Sasa 500,000 utafanya ni ulipe location, model, sijui makeup, sijui nini nini. So huwezi kufanya kitu ambacho kimenyoka. Lakini sasa hivi ukiangalia wasanii wengi wameshajua mziki ni video. Umeelewa? Ili wafike mbali, audio peke yake haiwezi kukufikisha huko, lazima ufanye video nzuri. Kwa hiyo hata management nao sasa hivi zina uelewa huo. Kwa hiyo sasa hivi msanii yoyote ambaye anajua mziki, na mziki sasa hivi ni biashara, hawezi kufanya video ya bei rahisi, naweza nikasema hivyo, au video ambayo haikizi vigezo hivyo. Unaelewa? Sasa hivi watu video wanaweza wakapata mpaka milioni 20 tofauti na kipindi cha nyuma. Hiyo inatokana na nini? Tumebadilika, sisi tumebadilika na wasanii pia wamebadilika, na tumekuwa na ushirikiano tofauti na hapa kati. Unajua hapa kati ilikuwa kweli sisi tulikuwa hatu believe zile kazi ambazo zinaweza zikapigwa TV nyingine au zenye vigezo ambavyo vinatakiwa, kutokana na mambo ni mengi, kuna maisha, kuna kazi, sijui umeelewa. Lakini sasa hivi mtu anaweza kusema bwana Joe, nataka kushoot na wewe. Tunafanyaje? Piga bajeti bwana, milioni 6, milioni 7, mtu anatoa bila kikwazo chochote, na kazi ikitoka unaona kabisa yes, kuna utofauti mkubwa, quality ipo na video zetu zinapigwa yani nchi yoyote, sehemu yoyote, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Nadhani wewe mwenyewe unajua na mfuatiliaji mzuri wa kazi zetu. Yeah.
Lakini pia tunafahamu few days back kupitia Instagram page yako kuna ile picha ya Billnass ambayo ulipost yuko na mrembo pale video vixen, na katika ile post ulidai kwamba ile ni picha ambayo inatoka kwenye video clip ambayo Nandy baada ya kuiona kwenye video ya Billnass ya Deka akataka clip hiyo ishushwe na itolewe kutokana na video vixen alikuwa kama anajibebisha yani to the maximum, mahaba yalikuwa ya kutosha, sijui unaelewa. Kwa hivyo wivu nao upo bwana, mke mtarajiwa akaamua video clip ishushwe. Tell us more about this story.
Nandy mwenyewe nilimwambia mapenzi yapo, unaelewa, na kama yapo ameyakuta atayaacha, unaelewa. Kilichotokea mimi wakati Billnass anacheki tufanye kazi, umeelewa, nilituma concept na Billnass aliagree, bwana it's okay, tunashoot hivyo. Tukaingia location tukashoot. Nandy hakuwepo wala hakunipigia simu wala kufanya chochote. So wakati na kabidhi first cut, nashangaa Nandy ananipigia tena video call. Joe, uko wapi? Kazi ni ya mume wangu nzuri, lakini Joe kuna kitu kimoja tu ambacho mimi kikweli sijakipenda. Nikamwambia nini? Bwana huyu dada amemshikashika sana mume wangu. Umeelewa? Nikamwambia lakini kwani kuna jambo lolote? Afu ukiangalia mimi ndo nimemtafuta Vixen, umeelewa? Mimi ndo nimemleta Vixen. Nikamwambia hakuna jambo lolote, Billnass hamjui Vixen. Yani zaidi tu ya kuona kwenye picha, hana mawasiliano naye, yani amekutana naye pale. Na script mimi nilituma before. Umeelewa? Kwani shida nini? Hapana. Kiukweli mimi kwa hiki alichokifanya Billnass siwezi kukubali hii video ikatoka kipindi hiki. Billnass mume wangu nampenda, mimi mwenyewe yani napostiji video mume wangu amefanya kitu kama hichi. Umeelewa? So zile clip nilizopost kiukweli Billnass alifanya kitu cha kitofauti kidogo kwenye ile video. Sisemi uongo. Kwa zile clip nilizozipost zile ni chache sana. Kuna vitu vingi sana Billnass alifanya. Lakini kutokana na Nandy mwenyewe mume wake anasema anampenda, hataki vile vitu vitoke. Basi tukaingia location tukashoot tena vile vitu tukavitoa. Lakini ukiangalia kwenye video zile clip ziko chache sana mwanzoni. Ya, lakini haikuwa nia yangu kwamba sijui Nandy ya mind au sijui kugombanisha ndoa za watu, hapana. Namheshimu Nandy, namheshimu Billnass pia. Ile ilikuwa ni kazi imetokea yeye kwa hisia zake mwenyewe kwamba hajapenda. So mimi siwezi kuwaingilia mapenzi yao. Na yeye mwenyewe Billnass ameagree bana, Jose it's okay, mami hajapenda, kwa tuingie location tena basi. Wakaingia hizo cost nyingine, nikawapa cost, wakaingia tukashoot, video imetoka hiyo ya.
Video ilirudiwa.
Tulirudia so video, tulirudia baadhi ya vipande ambavyo zilikuwa ile story ya yule dada Zei yuko na Billnass, zile moment. Palikuwa kuna moment ya kwenye swimming room nini, Billnass anamkiss yule dada. Yaani nani fulani za kimapenzi, sababu ile nyimbo unajua inaitwa Deka, kwa hiyo ina vitu fulani vya kimapenzi tuliviweka. So Nandy yani akafeel kwamba mbona kama naibiwa mume hivi kwa hisia zake, lakini ya sisi tulifanya tu kazi. Kwa hiyo tukaenda tukarimove zile clip, tukaweka clip nyingine.
Nataka kuniambia Billnass alifanya mambo mengi kidogo.
Kiukweli alifanya mambo mengi kutokana na zile script nilivyomtumia na kitu ambacho mimi nilikuwa nakitaka. Kutokana na nini, unajua ile nyimbo inaitwa Deka. So Deka huwezi kusema tu Deka yani alafu uko mwenyewe. Lazima uwe na mtoto. Yani ufanye vitu ambavyo kweli mtu akiona yeye akaona yeye si baby anadeka ya.
Chezea sana video yani vixen.
Kafanya kila kitu, sorry Nandy, kafanya kila kitu sababu mimi ninaweza nikasema mimi ndo source, sababu mimi ndo nilikuwa nataka tufanye kitu kizuri.
Ukisema kafanya kila kitu unamaanisha nini? Wewe mzee wangu.
No, ni kweli mimi ndo nafanya kila kitu. Mimi ndo tengeneza concept, mimi ndo nimemwita yule dada, mimi ndo nimemwambia Billnass fanya hivi. Nahitaji ufanye hivi na hivi itakuwa poa. So Billnass amefanya vile ambavyo nimemuelekeza kama director.
Ndio
Lakini sitaki kuamini eti ingekuwa kwenye maisha mengine eti Billnass mwambie bwana kana huyu dada eti akakubali, haiwezekani. Tulikuwa tupo kwenye kazi, Billnass akafuata kile ambacho director anamwambia. Kama angefanya kazi na director mwingine vivyo hivyo pia angesikiliza. Kwa hiyo Nandy ameweka hisia zake, mapenzi yake na kuonyesha kumjali basi. Na Billnass naye akaonyesha kumjali mke wake, mpenzi wake, basi akasema it's okay Jose, tunaweza tukarudia.
walimwengu wanasema wewe haupo sahihi kwa maana umefika hatua ya kumposti kabisa Billnass akichezea video vixen.
Mimi nimepost ile ni post, so ile ni post behind the scene, na kiukweli nilikatakata sababu nikisema ni post vile vyenyewe Nandy nisange ni mind sana, lakini kiukweli nimepost tu kitu ambacho ni kidogo kidogo sana, yani kidogo kidogo mno. Lakini nadhani huko mbeleni watu watazoea kwa sababu sidhani kama hakuna wasanii wa kiume ambao wana date wapo, lakini ni baadaye atazoea tu, ataona it's okay, ngoja tu nimwache Mungu afanye kazi. Sasa hivi ni mapema sana kumzungumzia, tumpe muda kidogo, atazoea tu. Umeelewa? Atazoea na nadhani atakuwa sawa. Na sidhani kama hii imekuwa tatizo kubwa sana. Lakini kama ni tatizo kubwa Nandy umekasirika sana, mami nisamee sababu una dola zangu utakiwa unilipe. Najua unajua. Kwa hiyo kama umekwazika kiasi hicho, naomba unisamee, sikufanya kwa makusudi, nilifanya ili kazi tu itoke vizuri. Yeah, ndio hilo tu.
Alright, lakini Jose bwana, hatuwezi acha kukuuliza kuhusiana na kuna kipindi fulani hapo nyuma uliugua sana, and maneno ambayo yalikuwa yanaendelea ni kwamba kuugua kwako imetokana na kazi yako. Seems like kuna mtu ambaye kidogo alifanya mambo fulani ya ndumba, sijui unaelewa, akakuchekecha kidogo. Lakini since leo tupo na wewe kwenye Refresh, we wanna know his story ni ya kweli na ilikuwa ni nini hasa ambayo ilikuwa kinakusumbua by then?
Kiukweli sikuwahi kuwaza kama nitakuja kusimama tena. Mungu mwenyewe anajua sikuwahi kuwaza kama nitakuja kusimama tena. Hiki kitu sija kukiongea popote na kiongea hapa. Sikuwahi kuwaza kama nitakuja kusimama tena sababu nimesukumwa muda mrefu kweli, lakini nilikuwa kwenye situation mbaya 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 ambayo haielezeki. Yani ambao waliniona, ambao walipata taarifa zangu wanajua yani ni kitu gani ambacho nilikuwa nacho, lakini sikuwahi kuwaza kama ninaweza kuja kutembea. Lakini namshukuru Mungu nikarudi kwa kishindo kikubwa, natembea, naendelea na shughuli zangu kama kawaida. So namshukuru sana Mungu, lakini sikuwahi kuwaza kama naweza nikasimama tena kabisa. Yani unajua kwenye mafanikio ya binadamu yote kuna changamoto, umeelewa? Siwezi kumlaumu mtu yoyote wala kumhukumu mtu yoyote wala kulipiza kisasi kwenye jambo ambalo limenitokea. Kiukweli sikuwahi kula hela ya mtu yoyote, kusema kwamba labda ananidai, hapana. Sikuwahi kugombana na mtu yoyote. Jambo ambalo mimi naliamini ni moja. Hata wewe kwenye mafanikio yako yoyote, unajua mafanikio hayajifichi, eh? Mafanikio yani ukianza watu watajua tu. Kwa hiyo naona pale ndo lilileta shida. Kwenye eneo pale lilileta shida sana, na ndio maana nikapata matatizo mengi hivi na hivi, lakini nashukuru Mungu Nilikuwa na watu ambao walikuwa wananishika wananishauri hivyo, lakini kwa aliyefanya, aliyehusika, aliyesupport, aliyefurahia, hiyo yenyewe na nafsi yake. Mimi simhukumu, silipizi kisasi, simlaumu wala sijajutia. Nilimwachia tu Mungu na nimkabidhi Mungu. Nikamwambia Mungu, wewe umenileta hapa, wewe ndio umenipa haya, wewe umenifanya nimefanya hiki na hiki, nimekuwa hivi. Kwa hiyo na paka nimepata haya, wewe ndio umeniruhusu. Kwa hiyo kama kweli muda umeisha, basi mimi nitaenda. Kama muda bado upo, nitaendelea kuishi kwa rehema zako wewe mwenyewe. Basi Mungu akaonyesha ufalme wake, nimesimama tena. So kama kuna mtu alifanya cha kwake, yeye mwenyewe atajua mwenyewe. Kwa hila zake, kwa nini atajua mwenyewe. Lakini mimi nilichosema mpaka kesho kutwa nimemwachia Mungu. Basi.
Unashuti machupa.
Mashuti na machupa mengi, alafu na mimi muona alichokifanya Moko. Na mimi hicho nadhani hicho ndo wanachonipinga sana vita. Mwaka jana nilikuwa nizindue na mimi kama hivi. Bonge moja la sehemu huko, sasa kulitaja. Bonge moja la studio. Lakini figisu mwenye nyumba mara hataki, mara nimevunja, nitafuta nyumba. Yaani vitu ni vingi, mara umu anafanya nini? Kwa hiyo nimechill tunaangalia, nasema fitina zipo kila sehemu. Kwa hiyo itaisha ile, sababu wewe huwezi kushindana na Mungu. Si umeelewa eh? Yaani huwezi kushindana na Mungu. Kwa hiyo tusubirie tu tuone mwisho wa siku. Huwezi jua na labda atakuja kuomba msamaha kwenye refresh. Bana naomba msamaha, naomba msamaha Jose. Moja mbili tatu, huwezi jua bwana. Kwa hiyo tumwachie Mungu na ngoja tuone mwisho wake ni nini.
Unataka kutuambia unarudisha makombola.
Ama kurudisha makombola, mimi nimemwachia Mungu tu. Mungu yeye ndo anajibu. Alafu malipo hapa hapa duniani. Si unajua msemo? Malipo hapa hapa duniani. Kwa hiyo tumshukuru Mungu. Mimi pia nimesamehe. Kwa hata akijitokeza leo akasema Jose, mimi nitamsamehe, hata sitamtafuta. Nimemsamehe, ni japo namjua, najua kila kitu.
Unasema?
Hivyo hivyo.
Aliyekuroga unamjua.
Mimi sijalogwa, nani kwambia nimelogwa?
Kwani unamjua amefanya nini?
Mambo tu ya mjini hapa bro.
Kachezesha channel.
Mambo tu. Hata mwenyewe unaweza ukachezeshwa channel hapo ukashangaa unashindwa kunifanyia interview. Kwa ni vitu ambavyo vipo bro.